Mwanadamu, usidanganyike ukajisahau kwa sababu una mwili. You are a spirit, you are a spirit being. Wewe ni kiumbe cha rohoni. Hallelujah. Ambaye hautawahi kufa na hujawahi kufa. Utaishi milele. Hii nyumba uliyoibeba ndio itakayofutika tu dakika chache. Lakini wewe, mimi, me as me, nitarudi nilikotoka. Na hesabu gani nimebeba nazo? So, you are a spirit being like an angels, kama malaika. Yesu akasema hamjui ya kwamba siku hizo huko mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa kama mfikirivyo ni kizazi chenye zinaa, kwa sababu huko mtakuwa kama malaika. Yes, kama malaika. So usichukulie rahisi maisha yako, usiyachezee mahali pabaya. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri mtu wa Mungu? Kutoka hapo nanisikia vizuri? Usichukulie mambo ya kiroho rahisi, usichukulie tukiwa kama vile simple. Acha ile mambo kabisa duniani huku ni kukanya na kukuonya kule kule na kukuhusia kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Sauti ya Mungu imechukulia rahisi. Dunia imerahisisha mambo yote, sio kila kitu kimekuwa simple simple. Neno la Mungu ni moto, mambo yake ni moto, sauti yake ni kwa bidii kusikizwa na kutunzwa sana. Mpeni Bwana heshima za kutosha kama mpo mnaelewa nikizungumza hapa. Mimi nisingependa, mimi kwa wivu wa Mungu nisingependa watu wanaochukulia mzaa mzaa, watu ambao wanachukulia usasa usasa, mambo ya kiroho wanachukulia simple simple, nisingependa. Inachukiza kabisa kabisa. Our God is very serious God. Mungu wetu ni Mungu aliye makini na hanaga mzaa, hanaga utani, hanaga mchezo. Mambo yake yamenyoka hivi. Inakuwaje sisi huku duniani? Lazima tuwe kama yeye alivyo. Amen. Iwe ni kama Kristo, iwe ni kama mimi. Mtakuwa kama mimi. Please. Jifunze kwake Kristo. Amen, amen. Halo, halo. Jitieni nira yangu mjifunze. I'm very serious now. Jifunze kwake Yesu Kristo, aliye neno, aliyefanyika mwili. Ndio Mungu mwenyewe.